Kwanza kuna episode ya kwanza ambayo nimezungumzia namna gani unaweza ukamvutia mteja. Episode ya pili nikazungumzia namna gani ambapo unaweza ukapata huyo mteja, yaani baada ya kumvutia unawezaje ukampata. Sawa, unaweza ukamvutia afu usimpate. Sawa, kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa ucheze nayo yote, hujui lipi ambalo litafanyaje litakufanya wewe upate wateja. Sawa. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili mradi umbakishe huyo mteja. Yaani ushampata, umemvutia, ukampata, unatakiwa umbakishe. Ili umbakishe mteja, kuna vitu vichache vichache sana, yani vitu vichache vichache ambavyo unatakiwa uvifanye ili mradi huyo mteja abakie kwako. Kwanza, kitu cha kwanza, sawa, unatakiwa utengeneze uhusiano. Hapo uhusiano na usio uhusiano na nanilii ambao wewe unauelewa, uhusiano unaozungumzia hapa, mfano umeshakuwa na namba yake ya WhatsApp, kuna siku labda akaposti zake pale bidhaa yake, si ndio? Unaweza ukamuulizia bei ukaenda ukainunua, sawa. Kuna namna fulani unajiweka karibu naye ili mradi asikufanyaje, asikusahau. Mfano mwingine anaweza akawa ameposti status pale happy birthday to me, ukamuishi na wewe bwana, maneno mengi pale mazuri nini, happy birthday to you. Kitu kingine unaweza labda ushawahi kufanya naye kazi ya logo, mwisho wa mwezi labda ukaamua umpe ofa, sawa, umpe ofa. So unataka umbakishe yule mteja ili muendelee kufanya naye kazi, kwa sababu yule ukimbakisha yule ndo ataenda kuleta na wateja wengine, sawa. Lakini ukishindwa kumbakisha yule mteja, na maana huyu hata kama siku ikatokea issue ambayo inakuhusu wewe, mfano labda uliwahi kumdesignia logo, akapata rafiki yake ambaye anahitaji logo, hawezi akakutaja wewe. Kwa nini? Kwa sababu hamjatengeneza uhusiano uliokuwa nini, uliokuwa mzuri, sawa. Unaweza uka labda mwisho wa mwezi tu ukamshtukiza bwana, ukamdesignia poster pale happy new month, umemwekea pale logo yake, umemwandikia labda service anazozitoa. Kwa hiyo ni mambo ambayo madogo madogo wewe unaweza ukaona ni madogo madogo, ila kwa mteja ni jambo moja kubwa sana, sawa, ambalo ye mwenyewe anakuwa anafanyaje, ana appreciate. Jingine ni kwamba unaweza yani kudeliver quality work, sawa, yani kazi iliyokuwa nzuri mpaka mteja mwenyewe akaridhika. Hii itamfanya mteja afanyaje, abakie kufanya kazi na wewe, kwa sababu anaona hapa siwezi nikaenda sehemu nyingine, hapa ndo naweza nikapata vitu vyote ambavyo mimi namfanyaje ninavipata. Kingine unaweza ukawa unatoa extra, yani mfano umemdesignia logo, sawa, logo ukatoa extra ya logo, yani ukamtengenezea labda na social media post moja, sawa, au unaweza kwenye biashara yake ukamtafutia kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kwenye biashara yake. Mfano labda kuna vitabu sasa hivi viko vingi, unaweza ukampa ka kitabu tu kadogo, japokuwa wateja wa kibongo, yani sio wateja wa Tanzania wengi hatupendi kusoma vitabu, ila yani utafuta namna ambayo utamfanyia extra ya kile ambacho ulifanyaje ulimfanyia, sawa. Kingine mawasiliano. Tena hapa ndo wengi tunafeli. Mimi juzi kati hivi niliagiza mzigo, sawa, niliagiza mzigo, ila sasa yule mtu ambaye nilimwagiza, yani niligundua kabisa huyo communication skills amekosa, sawa, kwa sababu kama mtu anakwambia bwana, mzigo wako nitakuletea kesho, sawa, leo kakwambia nitakuletea kesho, mpaka kesho inafika asubuhi hajakupa update yoyote, mchana hajakupa update yoyote, usiku ndio unamtafuta bado yupo kimya, si ndio? Kwa hiyo ukifanya hivi yani hata ile tuseme kwamba ile imani ya mteja wako inafanya inapungua. Kwa nini? Kwa sababu anakuona yani wewe mbabaishaji, sawa, yani mawasiliano yako sio mazuri. Wewe umefanya kazi ya logo, umemwambia bwana, mimi baada ya wiki moja nitakusubmitia kazi yako, nitakuwa nimeshaimaliza, lakini mpaka wiki inamalizika, sawa, haujasubmit, haujamwambia chochote. Wewe labda tuseme ulikuwa unaumwa, lakini haujamwambia bwana, mimi nilikuwa naumwa, logo yako kidogo nitasubmit labda wiki ya pili, haujampa communication yoyote, sawa. Hii inakuwa ni changamoto, mteja anakuwa ni haelewi kinachoendelea. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kwamba vitu vidogo vidogo, yani ile tunaita small small detail, sawa. Kingine unaweza uaminifu, sawa, yani uwe mkweli na mwaminifu, sawa. Ukweli unakusaidia wewe kujiweka huru na yule mteja. Mfano umemwambia nitakusubmitia kazi yako kesho, lakini usiku mashine ika corrupt, Mfuate tu mteja, mwambie bwana mteja, mimi mashine yangu imefanyaje, imeharibika. Sawa, kwa hiyo ile kazi yako kama utanivumilia hii mashine kesho naipeleka kwa fundi jioni, mchana nitaanza ile kazi yako, ina maana kesho asubuhi nitakupa. Mteja anakuelewa, au akisema bwana mimi na haraka nayo, basi ngoja nimpe mtu mwingine, mnakuwa yani umeonyesha pale nini uaminifu. Ndio vitu ambavyo unaweza ukavifanya ili mradi umbakishie yule mteja ambao umemfanyaje, umempata. Mambo yako mengi. Haya niliyoongea mimi ni kwamba nimeongea kulingana na kile ambacho mimi tuseme nakijua, lakini unaweza ukafanya vitu vingine kabisa ambavyo vitakuwa zaidi ya hiki ambacho nimekiongea. Sawa? Kwa hiyo kuna hiyo kutengeneza uhusiano uliokuwa mzuri, kuna kutoa ni kazi iliyokuwa nzuri, yaani hata mwenyewe akiona anapendezwa nayo. Kingine unatoa kitu cha ziada ya kile ambacho umemfanyia kazi yake. Kingine communication, kuwa na communication nzuri, yani mawasiliano mazuri. Sawa, uwe mteja wako ataendelea kufanya kazi na wewe. Mimi si ndio nimemaliza. Ni kama una swali lolote wewe utaniuliza au kama una jambo ambalo unataka uongezee. Pia vile vile usahau kushare, kusubscribe channel yangu, kulike, comment na watu wengine waendelee kupata madini.